Bwana, hatimaye juhudi za Simba kwenye michuano ya kimataifa zimezaa matunda ambapo sasa kuanzia msimu wa 2020 2021 Tanzania itakuwa inaingiza timu nne kimataifa. Simba walikuwa wakishiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo walitolewa kwenye hatua ya robo fainali baada ya kuchapa mabao 4-1 na TP Mazembe kutoka nchini Kongo weekend iliyopita. Hata hivyo, nafasi hiyo imeisaidia Tanzania ambapo sasa kwa mara ya kwanza itakuwa na nafasi nne kwenye michuano ya kimataifa. Kombe la Shirikisho zitaingia timu mbili na ligi ya mabingwa Afrika timu mbili. Hii ni kuanzia msimu wa 2020 2021. Kwa mujibu wa msemaji wa CAF Mamadou Gaye, amesema kuwa uwezo ambao Simba wameonyesha umewasaidia kupata pointi nyingi ambazo zimeweza kuifanya Tanzania kuwa nafasi ya 12 kwenye msimamo na hivyo anaongezewa nafasi mbili. Msemaji huyo amesema kuwa Tanzania kwa sasa inashika nafasi ya 12 na kiwango cha mwisho cha timu kupewa nafasi hiyo ni ile inayoshika kuanzia nafasi ya kwanza hadi 12. Hii ina maana kuwa nafasi ya Simba, Yanga na timu nyingine ikiwemo Azam labda na Mtibwa Sugar kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu huo, na kama zitakuwa zikiendelea kufanya vizuri basi zitakuwa zikifanya hivyo kila msimu. Kwa mujibu wa msimamo wa CAF, Simba imepanda hadi nafasi ya 20 kwa ubora ikiwa na point 15, lakini Tanzania yenyewe imepanda hadi nafasi ya 12 ikiwa na point 18. Tatu ni zile ambazo alizipata Yanga ilipotinga hatua ya makundi ya kombe la Shirikisho msimu wa 2016 2017. Nchi nyingine ambazo zina nafasi ya timu nne ni Morocco, Tunisia, Misri, Algeria, DR Congo, Afrika Kusini, Zambia, Sudani, Nigeria, Guinea, Angola na Tanzania. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.